Kituo cha mafuta cha Kipevu KOT ni sehemu muhimu ya mabadiliko ya bandari ya Mombasa chini ya ushirikiano wa China na Kenya. Kituo hiki kina uwezo wa kusindika mafuta ghafi, mafuta ya dizeli, petroli, mafuta ya ndege na gesi ya petroli, kuhakikisha ufanisi wa mnyororo wa usambazaji wa mafuta na gesi wa bandari ya Mombasa. Aidha, kinachangia katika maendeleo ya uchumi wa Kenya na kuimarisha biashara na usafirishaji katika Afrika Mashariki.
Tulianzisha uvumbuzi kadhaa katika ujenzi wa KOT, yaani kituo cha mafuta cha Kipevu. Kwanza, mbinu ya kipekee ya kujenga mabomba ya chini ya bahari kwa kutumia ufungaji wa prefabrication ya ardhi na usakinishaji mmoja kwa kuvuta ulitumika. Mbinu hii ni ya kwanza kutumika sio tu Afrika Mashariki bali pia duniani kote. Pili, mradi huu ulitumia mita za mtiririko wa ultrasonic za usahihi wa juu zenye uwezo mkubwa wa mtiririko ili kuboresha usahihi wa kipimo. Mwishowe, mfumo wa usimamizi wa kiotomatiki wa PLC ulitekelezwa ili kuboresha ufanisi na usahihi.
Bandari ya Mombasa pia inakuza umoja wa kikanda kwa kuunganisha reli ya Mombasa Nairobi na reli ya Nairobi Malaba. Bandari hii inaziba pengo kati ya usafiri wa baharini na ule wa ndani, ikiimarisha uhusiano wa uchumi wa Kenya na nchi jirani zisizo na pwani kama vile Uganda, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini. Waendelezaji wa China pia wamechangia kuanzisha reli ya abiria inayounganisha stesheni ya Mombasa ya reli ya Mombasa Nairobi na maeneo ya mijini ya Mombasa na kuwezesha usafirishaji wa watu na bidhaa na kukuza ukuaji jumuishi katika kanda hii. Kuboresha bandari ya Mombasa kunasisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa katika kuhamasisha ukuaji wa uchumi na kuboresha ustawi wa watu.
No country that works.
Hakuna taifa linalofanya kazi peke yake, linahitaji kufanya kazi na mataifa mengine ili kuhamasisha biashara na pia uchumi. Ni kile ambacho China inachofanya, kuunga mkono na kuondoa baadhi ya ushuru ili kutoa masoko zaidi kwa nchi za Afrika.